Nishati ya kupikia ni miongoni mwa mahitaji muhimu ya binadamu duniani kote. Hiyo ndiyo huwezesha mapishi ya aina mbalimbali za vyakula, iwe nyumbani, hotelini au migahawani. Licha ya umuhimu wake, bado gharama za kununua nishati hizo zimekuwa zikitoboa mifuko ya watumiaji, huku serikali nayo ikipigia chapuo matumizi ya nishati safi za kupikia kama gesi na umeme ili kunusuru mazingira yanayoharibiwa na ukataji wa miti hovyo. Wakati hayo yakiendelea, jijini Dar es Salaam kuna ubunifu mpya wa nishati ya kupikia inayotumia mawe ambayo inatajwa kupunguza kwa kiasi kikubwa gharama za kupikia kwa nishati nyingine. Raymond James maarufu kama Mr. Majiko ndiye mbunifu wa majiko hayo yanayotumia mawe, umeme kidogo pamoja na chenga za mkaa mbadala zilizotengenezwa kwa kutumia vifuu vya nazi.
Ilikuwa kama najaribisha tu kufanya kitu, lakini bahati nzuri ikanipa matokeo chanya. Kwanza nilikuwa nyumbani, nilipokuwa nyumbani kwa mama, nilikuwa napika. Maana mimi ndo mtoto mkubwa wa kiume, alafu wanaofuata wadogo zangu, kwa hiyo swala la kupika lilikuwa juu yangu. Sasa nilikuwa nikitumia jiko la mkaa. Kipindi natumia jiko la mkaa nilikuwa naona linanichelewesha kupika na kwenda kufanya vitu vyangu vingine. Nikawa nachelewa sana. Sasa nikawa najiuliza ni kwa njia gani naweza nikarahisisha jiko la mkaa likapika likanirahisishia kazi. Ikabidi nirejee elimu yangu ya chemistry kidato cha pili kwenye topic ya heat, ya fuel, ili moto wake unahitaji vitu vitatu: oxygen, fuel na heat. Nikatafuta vifuu vya nazi, nikawa nimevifanyia majaribio. Nilivyofanyia majaribio kuvibadilisha kuwa katika hali ya mkaa, vikawa vimekubali. Nikaviponda ponda kuvibadilisha kuwa kwenye vichenga vidogo vidogo sana vya mkaa. Baada ya hapo nikawa nimeviweka kwenye jiko nikaanza kutumia. Yaani hiyo ni story ya miaka mitatu tofauti. Ina maana karibia kila mwaka nilikuwa nawaza kitu kingine. Kuna mwaka ambao nilitumia mkaa na mawe, kuna mwaka ambao nilitumia chenga na mawe, na kuna mwaka ambao ni mwaka huu natumia hivyo vifuu na mawe. Nachanganya vifuu nikishavitengeneza na visaga vinakuwa chenga chenga na viweka kwenye jiko nawasha jiko.
Safari ya ubunifu huo haikuishia hapo, bali alilazimika kubuni jiko la bati zito lenye feni ndogo ndani yake inayotumia umeme ili kuchochea mawe yakolee moto haraka.
Hilo jiko linatumia umeme ambao ni umeme kidogo tu. Inawezekana ikawa volti 12 ukawa unatumia jiko lako safi. Ina maana ukiweka unit hata moja unaweza ukapikia siku nzima. Kwa matumizi ya nyumbani unaweza ukapikia unit moja, unaweza ukapikia kwa siku tatu, unapika tu vizuri. Kwa hiyo umeme wake ni kidogo sana.
Si umeme wa gridi ya taifa pekee unaohitajika kuwasha feni ndogo iliyounganishwa katika jiko hili. Hapa unaweza kutumia vyanzo vingine vya umeme ikiwemo umeme jua au betri za kuchajiwa.
Ninachotumia ni kifeni kidogo tu ambacho nimekiunganisha na switch pamoja na DC na adapter DC holder ambayo unachomeka chaja yake pale unatumia. Ni kifeni tu kidogo, size ndogo, vinapatikana sehemu yoyote ile Tanzania.
Ili uweze kulipata jiko hili, itakulazimu kulipia shilingi 80,000 kwa jiko dogo la nyumbani na shilingi 120,000 kwa jiko kubwa unaloweza kutumia katika biashara ya chakula au mgahawani. Festo Paulo, muuza chipsi aliyeko Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam, ameiambia Nukta TV kwamba tangu ameanza kutumia jiko hilo ameokoa gharama zilizokuwa zinapotea katika matumizi ya mkaa.
Kwenye jiko la mawe kwa kweli linatusaidia kutokana na mazingira ya mkaa nini, inakuwa linatusurvive kwa sababu kwenye jiko la mawe lile unakuta unaweka mkaa kidogo nani chenga kidogo, alafu unatanguliza mawe, unaweka chenga kidogo, alafu lina kimota fulani ambacho ukiconnect na umeme kinakuwa kinasukuma, kinatoa upepo fulani wa kupuliza ambao inafanya chips zinafanya hata ukiweka kuku nini kinakuwa kina survive, kinafanya kinaiva haraka. Kwa mimi kama mimi nilikuwa natumia mkaa 15,000, 20,000, lakini kutokana natumia na hili jiko natumia mkaa 10,000, chenga za 10,000, chenga za 8,000, saa nyingine zinabaki tena. Yaani kwa siku naweza nikatumia hata chenga za 4,000, unaona. Na linanisaidia, linanisaidia kwa sababu hata nikiliwasha tu inakuwa linanisaidia, mambo yanakuwa yanaenda chap chap.
Ukosefu wa ajira ndiyo chanzo cha ubunifu huu ulioanza mwaka 2019 na sasa unamuingizia Raymond kipato cha kujikimu kimaisha yeye na mfanyakazi mmoja aliyemwajiri.
Kitu kilicho nisukuma mimi kufanya jitihada za kufanya ubunifu wangu ni kukosa hela, sema ukweli. Yaani kitu cha kwanza ni kukosa hela. Sikuwaza kuhusu mazingira, yaani swala la mazingira limekuja baadaye. Ila kukaa nyumbani tu bila hela, nimemaliza form 6 hapo nitegemee bana mama naomba hela ya kitu fulani, mama naomba hela ya kitu fulani. Hicho kitu ndo kilikuwa kinanisumbua akili kwamba mimi nifanyeje ili nipate hela.
Ubunifu wa Mr. Majiko ni mzuri kutokana na design aliyoleta hapa ya hiyo jiko, jinsi linavyotumika na fuel ambayo anaitumia ni mzuri na ambayo inafaa katika jamii, haileti madhara aina yoyote. Katika kazi hii nimefanya naye kipindi kidogo, muda mrefu kidogo, napata kipato iko katika kipato nachokipata kinanisaidia mimi mwenyewe katika kuendesha maisha yangu.
Ili kuongeza mchango wake kwenye juhudi za kutunza mazingira katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi yanayochochewa na ukataji wa miti kwa ajili ya kuzalisha nishati, Raymond anaalika wadau kumshika mkono ili aongeze uzalishaji wa majiko hayo, jambo litakalosaidia kutunza mazingira kwa kuwa miti haitakatwa tena kwa ajili ya kuzalisha nishati.
Yaani natamani sana kwa mtu ambaye ataguswa na hiki ninachokifanya, aidha ni serikali, mashirika binafsi au wadau wa mazingira safi, waone ubunifu wangu na wafanyie kazi, hata wafike pia waangalie ni kwa namna gani jiko linafanya kazi, na hisi wataamini wao wenyewe kwamba kuna kitu hapa ambacho kinaweza kikasaidia hata huko tunakoenda kukawa hakuna tena ukataji wa miti. Kwa hiyo uzalishaji wangu kama nilivyosema ni mdogo, bado ni uzalishaji mdogo kwa sababu ya changamoto ya pesa. Kwa hiyo nikipata mtaji mkubwa, nikafanya uzalishaji mkubwa, ina maana hiyo biashara inaweza ikawa kubwa pia.
Nukta TV,